Tarehe 2 kipindi napeleka summons kwenda kwa serve first respondent ambaye ni law school, na kwamba nilipokewa vitisho ambavyo vinahatarisha usalama wangu. Aliyenitisha ni mwalimu anaitwa Edward Chua, lecturer wa law school. Lakini baada ya kuwa nimesha wasevu na wakati naondoka pia alinifuata pia na gari nyuma akitaka kunidhuru pia. Kwa hiyo taarifa hiyo nilikwisha ripoti katika kituo cha polisi cha Urafiki, na ambapo wao wamesema wamepokea kama taarifa na hawajafungua faili bado, japo niliwahoji kwamba sasa nataka paka nifanyiwe kitu kibaya ndipo mfungue, lakini wakasema kwamba ndio kama taarifa inapotokea issue nyingine nikawapa taarifa nyingine ambapo tutachukua hatua zaidi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ya, kwa majina naitwa Alexander J Barunguza. Ni mwanafunzi wa Law School of Tanzania. Ya, nilikuwa na kesi na nina kesi hapa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya Mheshimiwa Jaji Madam Jaji Moshi, na kesi yetu ilikuwa kwa ajili ya kutajwa. Na miongoni mwa mambo ambayo tumeweza kuzungumziwa pale mahakamani ni pamoja na kuaddress mahakama jambo ambalo lilitokea siku ya tarehe 2 kipindi napeleka summons kwenda kwa serve first respondent ambaye ni law school, na kwamba nilipokewa vitisho ambavyo vinahatarisha usalama wangu. Aliyenitisha ni mwalimu anaitwa Edward Chua, lecturer wa law school. Lakini baada ya kuwa nimesha wasevu na wakati naondoka pia alinifuata pia na gari nyuma akitaka kunidhuru pia. Kwa hiyo taarifa hiyo nilikwisha ripoti katika kituo cha polisi cha Urafiki, na ambapo wao wamesema wamepokea kama taarifa na hawajafungua faili bado, japo niliwahoji kwamba sasa nataka paka nifanyiwe kitu kibaya ndipo mfungue, lakini wakasema kwamba ndio kama taarifa inapotokea issue nyingine nikawapa taarifa nyingine ambapo tutachukua hatua zaidi. Kwa hiyo nilipokea maneno ya vitisho, lakini pia alinitishia pia hata kunidhuru pamoja kwa kutumia gari yake. Maneno ya vitisho aliyotoa ni kwamba alisema chezea hao hao sio mimi, nitakufanyia kitu kibaya. Sasa mambo kama hayo nimeona pia mahakama ifahamu, lakini pia iingie kwenye rekodi, kwa sababu sikwenda law school kwa majukumu yangu binafsi, bali nilienda kwa majukumu ya kimahakama kwenda kwa serve summons. Kwa hiyo mahakama imeipokea hiyo concern yangu na imeingiza kwenye rekodi. Ni hilo tu, na tarehe imepangwa ya kuweza kusikilizwa kesi moja kwa moja siku ya tarehe 25, ambapo upande wa respondents ambao kuna kesho na wakili wa serikali Charles watakuwa wameshakwisha kuzifile hizo response kwamba counter affidavit na kwenye mambo ya statement na kadhalika, reply to statement siku ya tarehe 19. Baada ya hapo siku ya tarehe inayoendelea tarehe 25 itakuwa ni hearing, na ambapo pia nimekusudia siku ya tarehe ya hearing kuweza kuaddress mahakama before hearing kwamba juu ya conflict of interest ambayo kwa namna moja ama nyingine naona kama vile mahakama pia ina kama interest katika law school, ambapo nimekusudia pia kuaddress mahakama katika mazingira yafuatayo kwamba principal wa law school ni jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mheshimiwa Benhaj Masoud, lakini pia ni secretary wa governing board ya Law School of Tanzania Mheshimiwa Jaji Benhaj Masoud, lakini pia principal judge wa Mahakama Kuu pia ni member wa governing board ya Law School of Tanzania. Lakini pia mshtakiwa wa pili ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali pia yeye ni amewahi kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Lakini pia amewahi kuwa member wa governing board ya Law School of Tanzania. Sasa katika mazingira kama hayo ninakuwa na wasiwasi kwamba at what extent the justice will be achieved. Kwa hiyo nimeiomba mahakama pia ni address hiyo issue na baada ya hapo utaendelea na hearing. Asante sana.
Ndio, pengine labda hadi vitisho ambavyo ulikuwa unatishiwa, na unadhani nini chanzo?
Huyu mwalimu Edward Chua ninafikiri anaumizwa kwa sababu kuna baadhi ya taarifa leo kumwandikia principal judge, I mean principal law school kwamba nipe taarifa ambazo hatua ambazo amechukua dhidi ya Edward Chua kulingana na kuenea kwa taarifa mbalimbali zinazomhusu tuhuma mbalimbali za kuvunja nyumba ya mteja wake, ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro aliweza kuingilia kati. Sasa wakati mimi naomba kujua hizi taarifa chuo kimechukua hatua zipi ili kuweza kulinda taswira ya chuo chetu, ninahisi huyu bwana naona amekasirika, naona ameshaingia na jealousy ya kutaka kuweza kunidhuru. Wakati mwingine nashindwa kujua kwamba ni yeye mwenyewe anataka kuja kunidhuru au ametumwa, aidha ametumwa na first respondent au Sielewi mpaka hapo. Kwa hiyo hii kitu nimewachia polisi wao watashughulika wao kama wao, lakini pia binafsi nimeomba pia mahakama itake hii concern kwamba kuna mazingira pia hayo ambayo imeshaanza kunitokea.
Ndio, asilimia kubwa ya ma principal ama viongozi wa law school inaonekana wana nafasi kubwa. Pengine hii haikupi huoni kwamba nafasi ya wao kuweza kuamua kile ambacho wanakiona ni bora kwao kwa manufaa yao wenyewe pasipo kuangalia manufaa ya
Hiyo concern nimeiona na ndio maana nimemwomba mheshimiwa jaji ambaye anasikiliza hii kesi awe fair katika kusikiliza na kuamua. Imenitisha kidogo, ndio maana nimeomba kabla hearing kufanyika aisikilize concern yangu na pia atatoa ruling, aweza uamuzi mdogo ni kwa kiwango gani yeye kama yeye hataweza kuathiriwa katika maamuzi na majaji wenzake ambao pia ni kwa sehemu moja ama nyingine ni sehemu ya kesi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.